Bachana kyoba unda kewe a etemi etebwe mbile no oeleza.
Karibu tena kwenye BIBO Media, ni mimi your host Isaac, of course.
Anza sasa.
Tumerudi tena kwenye kipindi chetu cha episode ya pili. Na leo tutakuwa na mengi sana ya kuongea. Karibu sana, please stay tuned ili usikilize vitu tunaendelea kuongelea. Hopefully naweza nikasema utapenda na pia utapata knowledge na mambo mengine inaweza kukufunza katika maisha yako, inaweza kusaidia katika maisha yako. Sana stay tuned na niko na
Yo, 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 what up? It's your boy Singleboy, the one and all, the best barber in KC. So, and you know, like you said, tuya kuongelea vitu vingi. So, you better stay tuned. And then, guess what? Tuko na our guest.
Yes sir.
So, if you introduce himself.
Anyways, that is our, huyu ndo nani guest wetu wa kwanza tangu tuanze nani podcast.
Ya, kwa majina ninaitwa Wizi and if you don't mind unaweza kuniita Siso la Chwechwe Dalemona Kabwe. Yeah.
Asante. Ulisikia siso la chwechu tale mwanaka aweye.
Taleke mwana bwe mwana mama.
Sasa unaweza ukatuambia hiyo sasa inamaanisha nini?
Maana ya jina ya Siso la Chwechwe.
Sisi wacho
Cha kwanza ni kueleza kuhusiana kwanza na chwechwe. Chwechwe ni bundi.
Ndio.
Sawa. Na unajua walio wengi wanatafsiria chwechwe au bundi kwa tafsiri mbaya. Lakini ukiingia kiundani kabisa kuhusiana na yule mnyama bundi, ni mnyama ambaye ana uwezo mkubwa, amejaliwa uwezo mkubwa ambao ana uwezo wa kuona hata miaka 30 ijayo.
Chweche.
Na ndio maana nikaamua kujiita Siso la Chwechwe Dalemona Kabwe.
Akiwa unataka kumaanisha unaona mbali like miaka 2 ama hiyo 30.
Inaweza kuwa hivyo.
Okay. Anakuwaga vitu vingi sana. Anywho, so right about now, finna be talking of yani like kind of relationship wise.
Yeah.
So hala hala hala. So here tuko na vitu vingi like alisema vitu mingi sana tutakuwa naongelea like relationships, bride price, and then like exes and all.
Let's get right into it.
So let's finna get right into it. Yeah, the first topic right now, that's like the bride price.
Yeah. Tunaongelea kwa upande gani?
Eh?
Ya sisi Wabembe ama African ama like in general?
Like yeah, like any like right, like tuseme yetu community. Unaona? Mwetu community. Jinsi wanatia like yani hii ma ndio banaitaka nini Kibembe?
Muulize.
Okay, cha vile Mbembe. But yeah, tuseme mali mkiswahili like ya mahali ya basista yetu, unaona?
Kuweka mali mitungo. Yes.
So yeah, yani nyie kunye kwa mnalichukuliaje kwanza?
Mali sasa hivi hapo ninavyosikia ama ninavyoona inazidi kupanda.
Yeah.
Sasa si vile niko najiangalia mie kwanza. Sasa mimi mwenye niko na mpango uzima miaka 10 huko nani? Price itakuwa kwa wapi? Naanza jiuliza kwanza. Ama tuchukue zetu ale ama tukombe na nini nosi tuende nani. Sasa siku hizi naona ndio watu wameshaanza kufanya kupiga nani aleba ama nini.
Ah. Mm.
Sasa ila mimi siwezi nikapenda nifanye kitu kama hicho. Na price vile inazidi kupanda, inaweza kuwa vigumu sana. Ila itabidi tu tufanye hivyo. Ila ningeomba tu watushushie, watusikilie huruma si wengine. Sisi wengine hatuna dolari, hatuna na pesa. Sasa ambia tupunguzie price isiendelee kupanda, iachi kama itabaki hapo ku 25 fresh, ku 20 fresh, isizidi tena mara unaanza enda ku nani ku 30 mara ku 30 kombe hiyo umeshaanza kuuzisha mtoto.
Okay. Okay.
Kwanza hapo ku 25 ni kuzisha mtoto. Serious mimi ndo nasemaga na kana mbeki kama wewe utauzishwa lini na wazazi wako?
Mm.
Ndio nakana nauliza utauzishwa lini na wazazi wako? Kwa sababu hiyo ni kuuzisha mtoto.
So wanauzisha watoto.
Ila ya kuwa upande wangu vile mimi naona ila ya ndo naona wazazi wanaona eti ndo kitu sahihi cha kufanya. Tutenda nacho kwani tutafanyaje?
Okay, but yeah, here's my take on that.
Yeah.
Actually, Banasema mtoto akiokonda ila anyemu yakiokonda. Umungwa. So hiyo nasema mkibembe mmetu mebembe na mkiswa wanasemaga iti mtu awagi, unaona, na ama akugina, yani akugina ita mali, unaona, ila hekima yake ndio naaga nao, unaona. So tuseme tuanzie kwanza ku wazee wetu wa zamani, community yetu ya Wabembe kabisa, yetu culture sie, unaona. Yani kuna mwimbo isema eti makene mikonda lelivota mwana, umeona, balo bakondile bilinda na bakondile to yaya bosoka buli konda lelivota mwana.
Ilivuta bana. Ehe. Ivuta bana.
Eyo.
So ngai na kama ni hivyo wazee walioga vilinda, unaona, hivi machungu, ili machungu kubwa, unaona, waliwana mijareti mishale, unaona, ikiwa kutia kubukwe na naeba mke na wanakia kuzaa na watoto.
Chunga kubwa ile unaanza pigana gamu.
So kwa nini wanataka waache ile culture hapo nyuma kwa yani kwa kutia muhela? Ano hela inaleta ile respect ya mama mkwe alituzalia mtoto, unaona?
Ya thamani.
Unaona, alitukuzia mtoto vizuri. Tuna appreciate that, you know? But isikuwe sasa kutukomoa.
Maana unaona hiyo venseki na wakomoa.
Yeah, unaona, isiwe sasa kutukomoa.
Inatukomoa.
Isiwe kukomoa sa like our next generations, you feel me? Kwa sababu imagine si wanatilia 25 right now, unaona, or 30 or 27 or 28, unaona? But guess what? The next generation are coming, you know? Itakuja kuwa wapi? 35, 40.
Maana kiufupi yenyewe generation yenu ndio itapandisha hela.
Unaona?
Itapandisha pesa.
Yeah, unaona? So kwangu mimi, yani kama ni kuishia hapo ku 25, it better be 25 and not go further than that.
Yeah.
You know? Cause siwezi nika kwa nilikuwa tumika, nilikuwa tumika, nilikuwa tumika. Pesa zote boom, mali. Mtoto wenu huko nita survive naye, yani nikitoa pesa zote mnyumba. Unaona? So mtu yeye anasikia kutucheka. Yani wakonde tu mwana imbe aslave nyumba. Wakonde tu mwana lomba katumi au tumiele achi. Umeona? So hatutaki hivyo. Hatutaki kuwatia watoto wao kama slaves in house. Unaona? Wakuwa maybe yani wakuwa wanapatia watoto wao hata yani hii hapa ndio ya kuanzia nayo maisha.
Hata kasenki ama D dolari ya.
Unaona? Yeah, unaona? Sasa mtoto wao anamleta mwenyewe. Hata mtoto wao alikuwa na gari, unaona? Itabaki nyumbani. Ni mali yao, sio mali yangu tena, unaona?
Maneno na kuchukua.
So yeye anakuja yeye kama yeye na nguo zake. Vingine vyote ni mie sasa.
Albinos.
So banapaswa kuangalia hiyo nayo. Sijasema eti hii mali yenyewe wanatia ni mbaya ni nini. Tunapaswa tutoe kwa sababu na wanasema mwanamke is worth it. Mwanamke ana worth it, you know?
Yeah.
Kwa time ya mingi sana. Unaona? That's our main.
Hivi nikuulize swali kabla na yaongea pale.
Okay. Yeah.
Hivi angekuwa wewe mtoto wako wewe ndo kumwozesha kwa shingapi?
Kumwozesha. Yeah. Well, me 15.
Okay.
15.
15 unaona mtoto wako bado ako eh?
Yani vizuri sana lakini 15. Dude. Yeah, so 15 sana lakini I mean ako vizuri sana lakini 15.
Yeah. Ila unaweza kuongelea nani kitu unaweza kuongelea haje kuhusu hicho kitu.
Hayo kuhusu hiyo kitu.
Kwanza kuhusiana na hilo swala,
Ananywa na maji sasa.
hamna, unajua katika hili swala la bride price kuna kidogo shida.
Eh. Mm.
Sawa? Kuna kidogo shida. Unajua kuna vitu viwili au vitatu ambavyo nitaweza kuongelea kuhusiana na hili swala kwanza la bride price.
Yes.
Haswa haswa nitakwenda kuzungumzia kutokana na community yetu yenye tuko nayo ya Babembe, Bafuliru, in short, right?
Okay.
Sisi ambao tumetoka kwenye haya makambi.
Mhm.
Sawa? Nitaongelea vitu viwili au vitatu.
Okay.
Unajua wanachokifanya, sawa, wanachokifanya si kwamba wanakosea, hawakosei.
Okay.
Wanachokifanya wapo sahihi.
Kiko sahihi. Okay.
Sawa? Wapo sahihi na kile ambacho wanakifanya, lakini kama nilivyosema kuna vitu viwili ambavyo wamemiss.
Okay.
Cha kwanza ni malengo. Sawa? Cha kwanza ni malengo. Na cha pili ninaweza nikasema kwamba cha kwanza ni malengo, cha pili ninaweza kusema kwamba sijui ni kujisahau, ila twende kwanza na kimoja.
Okay.
Sawa? Cha kwanza ni malengo kama nilivyosema.
Uh-huh.
Nimesema malengo kwa nini?
Okay.
Unajua wazee wetu, si kwamba nataka kusema hivi kwamba mimi najua sana. Ndio maana nikasema kwamba wapo sahihi. Kwa kile ambacho wanakifanya wapo sahihi, na kutokana na upeo wao wako sahihi. Sawa? Na kutokana na mila na desturi zetu, wazee wetu walitoa huko, ilikuwa ni mambuzi. Ya actually mpaka saizi vyote tuko tunafanya.
Mhm.
Sawa? Na pia tuweze kutambua kwamba kuko tofauti wa generation ziko zinaenda zinapanda panda.
Okay.
Right? Na ndio maana nikasema kwamba si kwamba wanajisahau, wanachokifanya wapo sahihi. Ila ninaposema kwamba wanakosa malengo, kwamba kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa malengo kinamisi ndani yao, ni hichi hapa. Unajua tunatakiwa kujua kuwa sisi tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi.
Okay.
Utaenda muvikao yetu vya Babondo, sawa? Utaenda muvikao yetu vya Babondo, utasikia wanakuambia bwana, uete makala singo boye ngumbuka.
Okay.
Ndio? Uete makala fulani toye ngumbuka.
Okay.
Sawa? Na wanasema toye ngumbuka na huku kwamba yani kwamba wanasema toye ngumbuka na huku wanakuwa hawana malengo na kile ambacho wanakuwa wanakisema kutoka midomoni mwao.
Kinywani.
Yes. Kama nilivyosema, tunatakiwa kujua tulitoka wapi, tunakwenda wapi na tuna malengo gani, ni nini tunatakiwa tufanye. Sawa? Huwezi kuja kuniambia kwamba tu ete makala to yenge mboka na wakati mtoto unaniwekea, yani kuoa kwanza. Sawa? Unaniwekea mtoto iwe ni 28 for example, 25, 20 na kupandisha.
Mhm.
Si ndio kwetu tuko sahi?
Yeah.
Sasa imagine wewe unakuja unaniambia eta makala to yenge mboka. Si ndio? Nitachukua muda gani wa kukusanya kwanza pesa ya kuoa? Nitachukua muda gani wa kukusanya pesa ya kujipanga mimi mwenyewe kwanza na maisha ya hapa hapa Marekani?
Maisha.
Nitachukua muda gani wa kujipanga kujenga nyumbani? Nitachukua muda gani sasa? Unaniambia toa ngomboka, sawa? Unategemea kwamba toa ngomboka. Uno wambe ela mwana elfu chibere na bitu. No ula no Marekani, sawa?
Moma bere.
Ehe, sawa.
Yeah.
Sawa, samahani. Maana wito. Ehe. Wambe ela mabere na bitu. No ya bembe umbaka wiki Kiswahili tele lugha ya mama.
Mm. Sawa. Eh.
Ehe. Elisi wataki tenda bwana, yani nibo.
Eh.
Tunatakiwa tu balance, sawa?
Mm.
Wabe chifanikishie ngomboka.
Mm.
Ine ni bunde huo no ubo bunde uya.
Ndio. Yeah.
Lumbakala to ete makala to yenge mboka ye.
Yeah.
Mboka yetu. Na bechu twatakiwa hapana twaula hano tuwashijisawa. Lumbaka to lumbaka lwa msemo wa manga matani bo tushile Marekani mushimu
Mshimupata fra.
pata franka.
Mm.
Sawa, tushile Marekani, tushimanya nibo tuacha Marekani usababu beni.
Okay.
Ehe, tuacha Marekani usababu beni. Eske tuacha Marekani usababu yabe chwa imango kondana ovyo. Imango kona franka muikondana. Imalengo mato tanga Marekani.
Bo.
Bope. Jibo ni boto wachanga Marekani bako tekebela miziki kila lusuku. Ni baba ne ute wapata waenda vile watondela weni.
Kumbuka.
Sasa tolole namna gani butoshi bundane hano lumbakala to ete makala mboka yeto yengwe. Sasa tatona bundana oh no tole mu eta mafranka manga.
Anga mafalanga bamutukucha bana.
Toenda mya ainga obino na bino kwanza nafikiri unabana mya mabele na bito tibibyo.
Yeah.
Obe bino ni kizani mpaka mekianga unaba ulimonda franka chikonda.
Napenda.
Wiki ochocha lusuku bene.
Tashiki.
Tuike.
Eh.
Sawa, shishika kwanza ikonda. Alondo iyengo yenga zuku bene.
Inalo kabisa. Toto naogopa.
To mwana nga twa osa malengo na vile vitu vitumotumia. Il faut tube na malengo ni bwana. Wabe to eti chichichichi hano lumbakala batu bosa pate makala meta vile miengo
Hiyo mgombo.
Sasa tatona ita chichichichi utanguta makala anji onda machi yao machi upata ndio shi anji londa franka na hiyo kisababu yaba umba kamanga bali umba ba baseliba
Ba célibataire.
lumbakala franka mbongo cha itakano ni atoma bato bamango mboka tabamo bashiyenga lumbakalo ni monda franka chi tabile chikonda machi niyo cho mpaka mabele mwazali yano no mpaka mboka omwendo wanyekere
Mm.
Yaka.
yawa ete cho boni boni na ina ndatamia ibele tomwisa ela mataxi sawa
Nya ibile mutenda.
Mm.
tomwisa ela mataxi tibibyo ba mateni bo taxi yo ochokonda taxi yo ochwa na sawa tali shida taxi yo ochwa na okonda bile sasa changana na alamu ala anishilami na wane machi meshina vaite bile changana haya ni future au mbele niso itabile na tuna la majorité ano Marekani bwana franka chikweta cha acho cha yani chikweta cha acho longe cha oto
Mm. Yeah. Mm.
Jambo ya mzee wanashite.
no sevu chinga nano ucha
Umeona? Jambo ya mzee wanashitende ni bo money come left, money go right.
Amamona sasa bibyo hano watu nanda ni betu bibochi bitangu anase ole osuvale sawa sasa hata ni mangu byasona a bope lakini ba mango manya namna gani vitoshi bundani obo to etibu chichichichi ilomba kala chonge tupate makala to etibu ute watondela wenu umamona bwana
No, bo. Yeah. Yeah.
Mm.
bibyo angaba na shela mu mabele sawa ile sawa para lungi bwa bailala ubanda meshina ba ite generation yetu yo ochwi pata ba achi na omwana mtu amu itamia ayose amu onda franga chikonda ibi kumbuka yo ngalo zukube ta ole.
Kabisa.
Yeah, hivi unaweza kuongelea kitu gani kuhusu, kwa sababu kuna wazazi wengi sana sasa hivi nakuaga wanaona mzazi fulani amemuoesha mtoto wake kombie, naye anaona anamzisha mtoto wake vile wani sio vile, naye anapandisha ule nani, naye anapandisha.
Yani wani ni sucho konja vile.
Unaweza ukawaambia nini ama unaweza ukasema nini kuhusu hiyo kitu?
Mimi nikizani kwamba hiyo ndio challenge ambayo sisi tuko nayo hapa.
Mm.
Sisi kama community yetu speciali Babembe. Babembe tukaona vitu bwishindishana. Tukaona vitu bwishindishana.
Competition.
Na nikizani tomona wenda balo wanja elfu tano.
Mm.
Akonja kimona elfu tano. Ya ino ane elfu ntuba.
Mhm.
Ye, ulonge elfu ntuba.
Ah, ni mwawi umi.
Elfu mwenji. Umemona? Hii balo wanja. Tomona ano osaidia umemona alanja na mtunga.
Oh my God.
Lakini lombakala betu Babembe tule na hali takishindishana. Tule na hali nibo fulani aita enu ngini sotumia enu ela bandi etewe. Ni atuma tula ono os. Na tonaendelea bino. Ibe to ya ona ibe mboka to ochuye.
Yeah.
To ochuyenga. Lombakala obe bino byole yano. Mpaka ote nibo oche. Yani oye nibo bino sasa na shene ya sasa mpaka emobe mia itano uli muipangi konda.
Iye.
Umemona mpaka mu mia itano uli mu eta tomfere to vikonda. Sasa na ino wale atakiwa tolo nena namna gani vitoshi burudani nani obo ohano. Apani eta ni bwete mango toshi tena nko ni so komo wa ebo to so bako to so to sasa to komo ana mpaka lusuku bena.
Mpaka usiku. Okay. So yeah, guys. Hii hapa ni mada kubwa sana, unaona? Na tukikaa tuko naongelea ongelea hapa mpaka kesho.
Ila na kingine tusianzie walaumu wazazi kupandisha dolari, kwa sababu si vijana wengi vile tumekuja huku Marekani tumejiingiza mambo mengi eneo, kwa sababu huku yeah, asikuwa na lazima tunaharibu hela kama nini.
Sio lazima.
Huku Marekani kuko ma opportunity nyingi za kumake hela, ila wanasemaga opportunity hauzioni na macho, unaziona nini na akili. Sasa si hatutumikisha akili yetu sana, tunatumikisha macho, huku vitu wa kutamani tamani, oh, nguo fulani, bala ile unachukua, Balenciaga unachukua, nani unachukua, unaona nani unachukua. Sasa hiyo tamaa hiyo ya macho, kwa sababu unaona nani, inabidi tuanze tumikisha akili, kwa sababu huku Marekani kuko opportunity nyingi za kumake dollar. Tuache kulaumu wazee, hela hela ni wewe, tafuta hela, tafuta hela. Huko Marekani kuko njia nyingi sana za kumake, alafu sana sana siku hizi kumake hela online na ni kwenye mtandao, kwenye simu yako tu ndio imeshaanza kuwa rahisi.
Work your ass out, digital platforms.
Hii mambo ya kulaumu oh, wazazi wa nani, kama ni 20,000 kumwaka, Niko na uhakika uko na uwezo wa kupiga kushinda hizo 20,000. Zaidi ya hapo hata maradufu. Ila tatizo tu kwa kuwa lazy sana. Tunaikalia mambo simu, mtandao unakuwa unapiga piga hivi, mara unaikalia sana sana. Naona vijana sana sana community tu kwanza focus sana na mapenzi. Utakuta ndio maana hata watoto 2000 wameshakuwa miaka 10 na ngapi ya 12, 13, nao wameshaanza ingia mwiyo mambo. Utakuta mtoto naye anaanza posti kumtandao amule sasa huko atafuta
Ndongolonda.
Na ono wacho ono nziki wa Rayvanny. Niliyomwita baby.
ila hiyo mambo
Mapenzi yanabadilika, eh?
niko naona tuko na laumu sana wazazi kupandisha hela. Sawa, hela inapanda ila tuangalie pia, tuanze angalia njia tunaweza tukafanya nini ili tukuwe napata hizo dolari, kwa sababu tukiongelea ukweli huku Marekani njia ni nyingi sana za kumake hela. Maana ukitumisha tu akili yako unaweza kutoboa vizuri, unakuwa unaingiza mfuko kabisa, benki mfukoni, ila tu wakina chukua hiyo opportunity, si wengine siku hizi hadi wengine wameshakuwa kwenye madrugs, unasikia wengine wako pigwa malisasi kwa sababu watu inakwenda kujiunga nao so wa kabla wao ama ni watu wenye wameshakutaniwa huku wako magengenge ama vitu vinavileki wanatumikisha drugs. Sasa hiyo nayo sio vizuri ya maana sisi tukitafuta dolari tu hivi vyote mambo ya price nini tutaviacha hivyo kukabakaba, tutaacha.
Okay. Sawa.
Ukikuwa na hela tu utaacha.
Sasa mimi nitakujibu hapo, sawa?
Ndio
Hivyo ambavyo unasema si vibaya, na ningesema kwamba si kwamba kile ambacho wanakifanya kwamba wanakosea.
wanakosea.
Wako sawa. Kwa sababu kama ni bride price haikuanzia hapa. Sawa. Yaani japokuwa kwamba kuko ile ma generation iko tofauti, lakini mfumo ni ule ule.
Yeah.
Ila shida ambako inakuja, sawa? Ingekuwa labda toka pale ambako walianzia ndo ambako wao wamekwama, hiyo ingepatia watu wengine nguvu. Kinachokupatia wewe wasiwasi, sawa, na kinachopatia mtu mwingine wasiwasi ni kwamba, kwa mfano, sawa, utakuta mfano mwaka bako 20, si ndio?
Ndio.
Kinachonipatia mimi wasiwasi, nitapiga hesabu kwamba baada ya miaka 5 atakuwa bako mungapi. Wewe piga hesabu tu size wako 20. Okay, after 5 years batakuwa bako mungapi? Tayari hivyo tayari nishablokea kile kusema hizi hela ambazo ziko napanda hivi ni hata mimi hapo nguani.
Nisimwacha hela hela chini.
Mu 20 tu kwanza kufika si kazi rahisi. Sasa niko nakuja napiga hesabu kwamba mpaka kufika miaka 5 huko batakuwa washakuwa hata ku 30 hapo, 30 hapo. Tunaona kama inakuwa na kupunguza nguvu fulani. Na hiyo ndo yani shida ambacho yani wanachokifanya si kibaya. Ingekuwa labda wamekwama fasi moja. Labda vile gesi tulikuwa kwenye 15, tuko pale pale, watu wengine wangepata nguvu. Ngejo kwamba si 15 tu. Niko pale pale, nitafanya nguvu, yani hata wengine ni company no save na ibele, nopata ya 15. Lakini sasa shida ni bo chimu ya chela hela kila mwaka. Chimu ya chela hela. Sasa ile mobela watu makala.
Okay.
Unaona?
Okay. So, like I said, guys, like I said, this topic, we can even, yani, kala hapa hours kuongelea mpaka kesho.
Yeah, it's life.
Unaona, hatutaimaliza. Like, long story short, unaona, wazee wetu wanapaswa, yani, watusikilie huruma, unaona, watusikilie huruma, waangalie kwa jicho la tatu, unaona. Unaona? Kwa sababu ukifanya hivyo, Yesu unafanya hii kitu, unanitilia mimi theory. Unaona? Na wengine uko na mtoto wa kiume, unaona? But kumtilia double, unaona? Yani hiyo ndio itakuwa na competition, tutafika mpaka hadi wapi? So watuangalilie hapo please. Na and then that'll be it on a topic. No, that'll be it.
I mean, yeah, mi sina mengi pia ya kuongezea hapo.
Subiri kidogo, niko kwenye interview.
So and then so on to the next one, guys.
Yeah, na kitu kingine ambacho mimi nitakisema kuhusiana na swala ambalo ulisema kuhusiana na mapenzi kwa vijana, dada zetu, kaka zetu na hata tutoto tudogo tu.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, kisikushangaze sana kwa sababu kuona mtoto mdogo analilia mapenzi, kwa sababu si ajabu mtoto mdogo yuko na simu. Oh, nafikiri mtoto mdogo ambaye yuko na miaka 10 labda kwa mfano yuko na simu, nafikiri anachati na nani na watu wangapi kwenye simu yake, na wanapochati wanaongea nini?
Mm.
Okay.
Huku Marekani kila kitu kipo public.
Mm.
Utaenda Google, utaenda wapi, kila kitu kipo public. Yaani mtoto anaanza kuharibika kisaikolojia pale tu ambako anaanza kushikana na simu, anaanza kuharibika kisaikolojia, kwa sababu kwenye simu kuna kila kitu, kila kitu kipo sawa, kila kitu kipo kwenye simu.
Mm. Mm.
Sasa dunia sasa ipo utandawazi, na watoto washajua mapenzi na nini, washajua mapenzi, yani hivyo sawa.
Mm.
Lakini naweza nikasema kwamba kitofu cha haya mambo ni mtoto mdogo kuwa
Nasema.
na simu. Kwa sababu gani? Unajua kuna vitu vingine ambavyo tulipashwa kuwaficha watoto.
Mm.
Mtoto alitakiwa kuyajua akiwa na miaka akiwa na 18, angalau 18 ndivyo vitu alitakiwa kuvijua, lakini sasa hivi anavijua akiwa na miaka 10,
Angalau 18. Yeah.
miaka 8 aishajua boyfriend, aishajua kila kitu.
Mm.
Yani sijui nikwambie nini, kila kitu atakuwa aishajua.
Exi.
Mm.
Sasa hapo isiwe ni ajabu sana watu tukashangaa kuona kwamba mtoto mdogo analia mapenzi. Tushangae kwanza mtoto mdogo anatumikisha aje simu.
Mm.
Hicho ndio cha msingi kwanza cha kushangaa nacho, alafu tujue kwamba tutadili hapo vipi, kwa sababu kitofu cha yote mambo ni mtoto mdogo kuwa na simu.
Nisi. Nisi, okay.
Cha kushangaza zaidi ni mtoto akiwa na simu, vitu ni wewe unaonaga kwenye simu yako na ndio anaona.
Anaona vyote, yani hakuna kipya.
Hasa hapo kuna tofauti gani? Kwa sababu nakumbuka kipindi chetu huko, sisi tulianza kutumikisha simu tumisha kuwa madiseta.
Sasa hapo unaona?
Ndio tunaanza kusasa. Hata wengine wa 18 hata mavenkombe kupata simu ilikuwa ni issue.
Unaona? Ni ngumu.
Ama kwa sababu tumisha kwa Marekani ndio wanaona ni kumpa mpa tu.
Ndio shida sasa hii. Na hiyo sasa, yani ile ambapo tunasema tumeshakuwa Marekani.
Tumisha kwa Marekani.
Yani ile tu kusema kwamba tumeshakuwa Marekani ndio chanzo cha kila kitu.
Maana tusianishangaa watoto wa kike kwenda leba ama wengine ku sema sasa ngapenda kutumikisha hii neno maana watoto wadogo ku
Kwenda leba hilo hapo shuka kwenye swala lingine.
Yani isha kwa tena kuswala ya ile ya ma bride price yani kuoa
Ya
No, kwa
yani.
mimi nafikiri
sababu nani chanzo ya watoto kwenda leba hiyo simu, watoto wadogo. Siku hizi watoto wadogo
Okay, isimu.
na watoto wadogo wanaenda pia leba.
wamo swa hatari wamo kombwa mara watoto wa kiume wanaenda jela kwa sababu ya ule unajua ile kuna chati kwenye simu yeye, alafu ni mtoto mdogo yeye, nini nitakukuta hapa, anapeleka kama ni hoteli kama ni wapi, na ndio nani chanzo yote ni simu.
Bamo oya kabisa.
Sasa hivyo unadhani tunaweza tukafaa nini ili tuepukane na
So well, misha vitu vingi vishaongeleka, mshaviongea, but nitaadi tu. Unajua, like you said, like in old days, right? Tulitoka mkambi, sijui simu ni nini. Unaona?
mm.
Yani kuja hapa sijui simu ni nini. But nifika hapa like nikaikaa ingine mwaka ingine umoja sina simu, sijui simu ni nini.
Mm.
Unaona, tulikuwa tuna survive tu good. Unaona? But the next year nikakia kupata simu, unaona?
Mm.
So but hao watoto wetu wa hizi siku kwanza, yani walianza kuzoeshewa simu wakingali ni wadogo.
Mm.
Unaona?
Kama miaka 5 hivi atakushusha.
Unaona? Washaanza kuzoeshewa simu.
Baby shark du du du.
Unaona? Ehe, unaona? Wanazoeshewa simu.
Eh.
So ule mtoto ule wa hiyo miaka 5, yani unamzoeza kuwa na simu, unaona, especially ni mwanaume au mwanamke, unaona?
Mm.
Atakuwa anaona kila kitu, unaona? Dunia ni utandawazi, unaona? So Ushamzoesha simu. Ukiwa kumnyang'anya hiyo simu itakuwa ni shida. Unaona? Eti ushimo tu ushawe simu mwana.
Nyakati ndo umemzoesha.
Wewe ndio ulimzoesha naye. Itakuwa difficult.
Itakuwa ngongo.
Unaona? Itakuwa difficult sana.
Kinyang'anya simu anaanza lia.
Ukinyang'anya simu itakuwa ni vitu vingi sana, nini asha kuonyesha ma attitude za mbaya.
Mama vino, wanipendaki.
Unaona? Mama nipendaki, unaona? Ila chanzo ya kufanya hivyo ni wewe, mama yake ama baba yake ulimzoesha. Unaona? So speaking on hiyo watoto kuwa na masimu afu kuwa na ma boyfriend. Yani wallahi I feel like yani ni disgrace tu. Wako na disgrace people, you know? Yani they end up be posted like, bako na yani ma jambesi and shit.
Biambesi.
So that really irritating me, yani kwa naniumiza sana, unaona?
Na kuumiza.
And then these people we wanafanyaga hivi, may Allah awasamehe, unaona? Because huwezi kukia kumfanyia mtoto wa mwenzako hivyo, unaona? Usicheki mamba kama hujavuka mto, unaona? So utafanya hivyo na wewe watakiwa kufanyia, unaona? But they always say, sorry for saying this, right? But they always say karma is a bitch, right? Karma inakuwaga hivi, yani inakuwaga hivi, unaona? Unakuja, yani unatoka hapa utakuja hapa utakuja hapa, afu tena inakuja na kurudilia hivi, unaona? So inakuwa zunguka hivi, the cycle. Utafanya hivyo tena utakuwa utakuja kufanyia hivyo hivyo, unaona? So let's not doing that, unaona? Kwa yani hapo kwani ni kwa watoto ni ndio tutaenda kwingine.
Ila kwa mambo ya simu naona tuwekee na vikwazo sana wa mama, kwa sababu najua unakaa unampa nani mtoto wako simu kwa sababu ila upendi fujo. Kuna kipindi unakuwa uko unapika, mtoto naye anataka akae na mama yake. Sasa ndio maana unampa ile simu tu ache kusumbua. Kumbe haujui hivyo ndio uko unamuingiza mtoto kwenye hole, kwenye hatari kizito bila wewe mwenyewe kujua.
Hatari. Okay.
Na mama wetu unaweza kusema wakina jali sana au wakina leo kitu. Kwa sababu unaona yale yao chake ama wachina nani ana wana wa Marekani ndo ndo anakuwa ama manya Kiingereza
Bana ba Marekani.
Au Manyengereza vi.
bibi kama ndo anajua Kiingereza hiyo.
Sa wingi
Kumbe hawajui ndo mtoto ndo kuna ina anapotea. Na ndo unaanza kuta watoto hata kuosha masahani, watoto wa kike wenzangu. Kuosha hata masahani inaanza washinda.
inawashinda. Inawashinda.
Wanaanza ona wale anakaza ke kusima kwa piga piga.
Unaona? Yeah, kuna dada zetu hapa wanajua hata kusonga, man. Which is bad. So unaona? Kuna dada zetu wanajua hata kusonga, unaona? Na you know, tushacha hiyo mada kwa sababu ningeongeza tu hapo na but tuachane na anyway, niko na swali moja.
Yeah.
Unaona? What's a good age ya mtu kudate? Kuingia mahusiano?
Hiyo nitakuachia.
Umeuliza kwamba ni umri gani mzuri wa mtu kuingia kwenye mahusiano?
Yaani ni mzuri wa mtu kuingia mahusiano.
Unajua kila mtu ana tafsiri yake ya, lakini mimi nitasema kama ninavyojua. Sawa. Mimi kwa upande wangu ninaweza nikasema kwamba umri mzuri wa mtu kuingia kwenye mahusiano inaweza ikawa ni 20 na
20 na.
Du.
Why 20 na?
nitakwambia kwa sababu yeah, 20 na.
Yeah, nataka sababu.
Unajua kuna watu baadhi, wazee wetu, kaka zetu, huwa wanasema kwamba, kama umeshawahi kusikia, lakini huwa wanasema kwamba oh, mwanamke au mwanaume kuolewa, yani mpaka afikishe mpaka umri wa sijui mpaka 20 ngapi? 25. Ehe, wapo watu nani, wapo watu baadhi wamesha kusema kitu kama hicho. Na nikidhani kwamba wapo sahihi. Wapo sahihi kabisa. Sawa. Kwa sababu unajua nini? Kwa upande wangu mimi miaka 18 si umri sahihi ambao unaweza ukasema kwamba umetosheleza mtu kujijua kuwa yeye ni nani. Sawa. Umri wa miaka 18, samahani kwa sababu sawa. Mia yomi ne nane. Taile mia ya tena ni mangu ya ene ya mtu machana angi nomana ulimanya ni wewe ashile beni.
Sawa. Hawa miaka 18 hao. Sawa. Yaani natina nivo hawa miaka 18. Sawa. Nata nivo hao iya mwanzo shika ngu kiungwa ita nivo inani ibale.
Ibale.
Hao 18 ibale ya akili. Akili akiwa njibale hao. Lakini ta ana oma. Wa akili oma. Ishibi ule mumabele na.
Okay.
Ibi akili wabe ashi oma ngole machana wasema nivo bino mnomyana. Nata nivo okay. Nata nivo ushile machana. Umya mumabele na sawa mumabele na ni bile satu na chitano. Ushile machana washita kikonjo. Tibi wa?
No,
Bivyo yolela mpaka ekyo myaa. Unashibo shile na ile experience iyo la mwana wa mlomi. Ata macha ani ata mlomiana. Nobongi pia mpaka yolela mwikyo myaa. Sawa? O shile na ile experience ila mana mwana wa mwana wa machi.
Okay.
Bino waamini ni otoche swali. Bako tena nivo miaka 18 iyo besa sabi ushile uhuru eto byose byowataka. Sawa sha ema. Lakini hata nivo hao hii mwanjo wibale ya akili.
Okay.
Mtu ango ele mwanjo tena mwango ushile mzoefu. Bob yani ele wanja mwanjo. Ule manga ule mabele una ela ama unaya. Hii mwanjo wiya njibale ya akili. Waamini nivo mwana wa miaka 18. Abe mbuvala eno kiangana basha.
Bo.
No.
Tomona asa anabasha. Anabasha tanabasha. Eto nivo hano 18 hano.
Ah, mwana anabasha.
Ehe, sawa. Ato sa ato ngana tunda bino.
Mwana anabasha. Yeah.
Anabasha na tanabasha. Obo atunda obasha, onga tunda tanabasha.
Yeah.
Sawa? Hata tuna
Uto sindo jua itana bash. Na to hizo ni jua itana bash.
ibino sasa.
Eh.
Hata tena ni bino hano 18 hano, sawa? Iyakyo oba mtu ana ela ama anaya. Ete mfano, sawa? Obe mfano uto chibe swali inwe kyanga. Anabasha lumakaba.
Oh, actually. Swali ni sawa.
Mhm.
But no, anza kwa mubanda.
Mhm. Tobe nos.
Nasojibia swali.
Tobe nos mwana wa mama.
Mbaka itindo ukweli. Bangeza baka age is not by a number. Umeona? But I believe in it and yani after na si believe. Unaona? Sijui kama mnanielewa.
Uko 50.
Yani niko 50-50 on it. Unaona? Why nisema hivyo? Kwangu mie kama ile swali yani niliuliza kama it was a good age for people yani to date. Unaona? Me I'll say 18 and above. Unaona?
Kwa nini eti?
Kwa sababu that's yani in 18 is no yani mwako 18 is right? Ndio mtu anataka yani ndio anaanza kufunguka akili.
Oh, okay, mbona alikwambiaga eti kama mtu akifikisha miaka 18 ndio anafunguka akili?
Hiyo ndio kitu hiyo.
Ha?
Mwakwambiaga kufikisha miaka 18 ndio unaanza funguka akili.
Ndo yani ndo ukubwa, yani ndo ukubwa unaanza kulingana.
Unani alisemaga hiyo?
Bro, that's how it is.
Wewe wanaandika wapi Biblia?
That's how it is. Kote kule.
Popote wapi?
Unaona?
Kwa sababu mtu alisema eti kufika miaka 18 ndio.
Let me talk now. Let me talk.
Na ndio tunauliza basi.
Bro, inasemwa hivyo na ni kweli ni hivyo hivyo. So yeah, kwangu nishaamini ni hivyo hivyo.
Na ni kweli ni hivyo hivyo naamini. Okay.
So wallahi, yani naona what's your question again?
Swali yangu ilikuwa hivi. Waamini mwana miaka 18 anabasha kuvala watani bwana basha na atocha sababu sasa.
Yeah, anabasha. Eh?
Kwa sababu.
Lumbaka and I believe ndo ashe ali 18, eh? Ashike maosa na ngine. Ngine na osa ile umeona? So na angahamu yani ma inda maamuzi mikonjo inda yani mwikyo age. Umeona? Ali sawa. Nanga aibasha amwani ile byangine, umeona? Na miliki jiko byangine. Umeona? Nina yani nina kila itu iba machi wa mtu jua itako. Umeona? Ibi ane bimani ana yani Bana bashanga wachanga na aike byuti chama chili nyuma.
Sawa. Sawa. Mbito yose biwatenda pointi yobe wagusia nibo hali ahana manya byangine na byasona ibyatula pointi.
Ndio nataka ku
Yeah.
nimeipenda.
Sasa swali yachwa bini.
Sijaipenda. Ila
Sasa swali yachwa bini. Wiki mtu akiwa njima nya byangine na byasona na abele.
Hapo nilikuwa nataka nigusie hapo hapo.
Abro. Abro. 1 8 18.
Asa maki unaona mtu akifikisha 18 hivyo ndo anakuwa.
Yeah.
Anakuwa kimwili ama
Akili.
Kiakili na everything.
ndo naamini hivyo.
Yeah.
Baba nauliza swali hivi.
Ami.
Sawa. Sawa, no tocha swali chichilunge. Tena mpaka wiki bino vitu ilifuto mango bana uhakika na vile vitu mwongelea.
Ndio.
Ndo ana ndo ole Mkristo.
Ile Kristo.
Sawa. Biblia. Sawa. Ya atenda nivo. O, yani ombwele atobe ni atenda nivo ama tota ni yani tofauti kwanza na Biblia. Lusha prove yose helya. Yahakikisha eto yomotenda alafu longe oshibwele ine nibo mtu ete mtu akiwa njiba la zambi ali nami ainga.
Abro. Wasona. Au nenda kubaya kaka.
Hapana, hiyo ni swali.
Kaka nenda kubaya.
Ele swali.
Mambo ya Biblia tuachane nayo.
Baba, baba, mi baba.
Ya Kaisari mwachie Kaisari.
Baba sikiliza, hii ni swali ambayo imetokana na alivyojibu yeye.
Ya Kaisari kaka mwachie Kaisari.
Ndio.
Sawa? Kwa sababu pointi hapa ni kwamba alisema pointi moja kwamba pale tu endapo anapojua
Yeah.
Na kibaya.
kizuri na kibaya hapo umetosha. Sawa? Nikamuuliza tena swali. Sawa? Alijibu nini? Ulijibu kwamba nilikuuliza swali nikasema kwamba mtu huwa anaanza kuhesabiwa nani?
Oi kaka, hiyo ni mambo ya Bible. Unaona, achana Bible.
Hapa sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa?
Hapo tunaongelea mapenzi sio Bible kaka.
Baba, sasa si ndio?
Ndio vyote hapa tunapenda tuongelee kitu kinachokuwa kama alivyosema.
Si ndio baba, unielewe sawa, upate point yangu.
Yeah.
Mimi ninachotaka kutafuta hapa, sawa?
Kaka. The solution.
Mimi ambacho natafuta hapa ni kutaka kujua kwamba mtu sasa huwa anaanza kupata akili akiwa na umri gani?
18.
Mimi sikubaliana na yeye.
Ndio maana nikauliza hivi, sawa? Unajua Biblia inasema kwamba endapo mtu, sawa, ataanza kujua mema na mabaya. Mimi kama sina kumbukumbu nzuri sijui. Sawa? Endapo mtu atakapo, unajua mtoto mdogo tu ndo ambaye hawezi kuhesabiliwa dhambi, si ndio? Lakini mtu ambako na yule mtu ambaye ameshakuwa ni mtu mzima, sawa, anaelewa pale ambako anajua kuwa hiki ni kibaya, nikitukana mama ni kosa adabu.
Anaelewa na mabaya. Kibaya.
Ukisema mtu mzima, kwa utu uzima kaka unaanzia uko 18.
Nisubiri, subiri. Sawa, swali baba.
Unaona ndio hivyo kaka.
Swali baba, sawa. Nilimuuliza swali moja. Mtu huwa anajua kuwa hiki ni kosa na hiki ni kizuri akiwa na umri gani?
18.
Kwa hiyo ina maana kwamba unataka kuniambia kwamba mtoto miaka 17 ajue kwamba akitukana baba ni kosa?
Achana na hizo mambo. What I know.
Sasa ndio.
That's what I know. Anyway.
No, don't try to
Alafu
It's like that, yeah.
This is why hii na ndio maana tuko hapa ili tuongelee hizi vitu. Jibu kwanza swali hapo.
mimi ina maana
Wewe Michael,
Sitajibu na that was never.
na hakuna twende next hadi kwa tuongelee tumalizie kwanza na hii.
Dude.
Na ndio na hapo this is why we here to make the point.
Let
baba, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa?
Wewe sikiliza kwa to make a point, yeah.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wewe hukijui. Mtu, sawa? Akiwa njiba na bwenge hali atu aha ucha mia amwenji.
Mjindoga.
Miaka 7.
Saba.
Yeah. Tena. Okay, samahani.
Mimi vingine.
Ya, pale ambako anafikisha miaka 7 na kuendelea ndo ambako
Ndio.
Pale mbembe alo Waswahili saa tuelewa kaka.
mtu anaanza kuona haki. Naelewa?
Tuelewe.
Yeah. Tuendelee. Ni pale ambako mtu anaanza, yani nisema pale ambako mtu anafikisha
Tuko sawa. Sawa.
miaka 7 na kupandisha. Yaani kifupi ni kwamba mlango wa mtu kupevuka akili ni pale atakapofikisha miaka 7 na kuendelea. Sawa?
You think so?
That's what it is.
Oh.
Nitakuuliza swali. Mtoto huwa anaanza kupelekwa shule na miaka mingapi?
Tano.
Miaka 5.
Tano.
Anapelekwa shule gani?
Kindergarten.
Maternelle.
Yeah, kindergarten. Is it kindergarten?
Yeah, kama yeah, of course that's what unaweza
Yeah. Huko huko kindergarten.
Ah. Si ndio ile nimesema
kina kama yeah, maternelle.
Maternelle. Okay. Ndio maana nikasema kwamba yani unajua ni sababu gani waliweza kupanga kwamba mtoto anatakiwa aanze shule akiwa na miaka 5 kupandisha. Kwa nini wasiweke 4?
Na ndio swali za kujiuliza.
Omuntu entozo jini mu mozoli note. Ali nje noto biacha.
Sasa umusene.
Ah, wike tomolonda itaka yani betu tomotaki imona ni mtu wako njiba na akili yani.
Wala. Tuna solution. Yeah, abana.
Na kabla atuendelea na swali yako, ningependa kuweza kujua kwa sababu pale ulisema kama mtu anaweza kuwa na ndo bwenge, yeah, kuna miaka 7. Unaweza kuambia kwa nini hiyo miaka 7?
Hapo mimi sina uhakika zaidi, lakini ninaamini kuwa kisaikolojia sawa, mtu yuko hivyo, yaani hiyo hapo iko kisaikolojia.
Zaidi.
Mimi naamini hilo. Sina uhakika na sina vithibitisho vyovyote, lakini naamini kuwa mtu huwa anaanza kupata akili nzuri yenye kuenea akiwa na umri wa miaka 7.
Okay. So,
Sawa baba. Siku nyingine nitakuja nielezee kuhusiana na sababu 1 2 3, lakini mimi naweza nikaishia hapo kwa leo.
okay.
Kwamba mtu huwa anaanza kuwa na akili pale ambapo yuko na miaka 7 na kuendelea.
So, okay.
Ninaamini kwamba kuanzia hapo kwenye miaka 7 na kuendelea, au tuseme miaka 5 na kuendelea, ndo ambako huwa anaanza kujua kwamba kumbe nikifanya hiki ni kosa, nikifanya hiki ni kizuri.
So,
Na ndio maana huwa wanaanzia pale pale kwenye umri wa miaka 5, 6, 7, anaanzia hapo hapo shule, kwa sababu waanze kufanya nini, kuingiza nini, knowledge.
okay. Well, like kakangu alisema biko ya mzuri, and then also what he said iko ya mzuri, but no, but I'm asking big question.
Acha kukimbia ma question.
And the good thing, I mean, hii hapa ndo like big one. Papa twende deep in this one, you feel me?
Kabla hujaendelea, mimi kuna vitu viwili nataka
Uh-huh. Sikia manager wa Mhm.
nifike na omema na mama. Iwe ni faida kwa watazamaji wetu, kwa wale ambao watanisikiliza waweze kujifunza.
Mhm. Mhm.
Ni ili swala la mapenzi. Sawa? Ili swala la mapenzi ni swala ambalo kuna ukangamafu kidogo kwa watu wengi, asilimia nyingi wanasumbuka sana na hili swala la mapenzi.
Okay.
Walio wengi wanakosa kuwa na uelewa wenye kutosha hapa. Sawa? Na ndio maana unaona ni mwanamke ni mwanaume.
Tena, tena, tena.
Yeah, unaweza kuendelea.
Ni mwanamke ni mwanaume wanasumbuana, wengi wanalia hivyo.
Mhm.
Na nikizani unaona vilio, na mpaka saizi kuna watoto na wenyewe pia wanalia.
Sawa.
Sawa? Lakini hapa kwenye hili swala nitagusia vitu viwili. Unajua ni lazima tuweze kufika muda tunatakiwa tuelewe. Sawa? Kwamba mapenzi ni nini na hiyo nini inahitaji nini.
Okay. Niko na swali hapa. Unaona? Nina swali hapa.
Uliza tu alafu nitaendelea.
So, yani siko naendelea, ndio tutakuwa tuko naenda nauliza maswali yenyewe tuko nayo sie wote. Anyway, swali yangu ni hivi. Unajua sisi watu wenyewe tunatoka huko kwetu, unaona? Tuko na hii mentality yetu ya nitafika kupari ama nitafika sehemu nikimwona mwanamke ako attractive, unaona? Boom. Naenda kumfuata, naenda kumuomba namba and all. Unaona? Like wewe unaona kama hiyo kwenda kufuata yani unafika kwa mwanamke tu, sasa una work kwa mwanamke, unamtoa out, unatoa kwa nje kidogo pembeni, unamuomba namba afu unaanza kumu ask out. Do you think that's good?
Kwa hilo swala mimi nafikiri tutaweza kufika huko. Lakini hapa nilikuwa niko na bonus kama gift.
Okay, twende.
Kama nilivyokuambia.
Swali langu ni hivi. Kati ya mwanaume na mwanamke nani akasumbuliwa na mapenzi? In English.
Yeah.
Between a man and a woman, who be getting hurt the most? Unaona? So in Mkibembe kati ya nlomiana na machana benokyo kumia manga na mapenzi.
Mungu tundasambila.
Aha, sawa.
Asambela aumia.
So swali swali.
Okay. Nungeno kya ora yembuga chinga.
Mwino.
Mono usitaka.
Ebembe no se ama tute Swahili.
Eh. Dios.
Sawa, ini nokia ole kiswali changana vyo viwatocha. Sawa. Ali sambela asambela machana na mlumiana olo kyo bengela manga sana mwingine lo undo. Tabibi. Okay, ano atonoshika na loshimo itolo mpaka wewe faida yobe. Faida ya bof na faida ya bala bali motolo. Sawa? Kwanza bene bene manguvi obwase.
Okay.
To mangu eta kila itu yose bene bene. Bene bene le wele ni bo mlumiana ali mtumwa.
Wa machana.
Mweno generation yetu. Mlumiana ali mtumwa machana.
Okay.
Sawa? Ali mtumwa vile.
Interesting.
Sawa? Wiki kisaikolojia tatacha manyeni bo machana ile umbe ele mutumi echa hisia.
Okay.
Sawa? Ile yumbe ele mutumi echa hisia. Kwa Kiswahili mwanamke ni kiumbe ambacho kinatumikisha hisia na mwanaume ni kiumbe ambacho kinatumikisha tuseme labda ni kiumbe ambacho kinatumikisha upendo, tuseme kitu kama hicho. Sawa? Na pia kitu cha pili tunatakiwa tuweze kuelewa kuwa mwanamke ni binafsi. Mwanamke ni binafsi. Ni sawa hivyo?
Obyangene ulimbolo ulivyo.
Machana ali mtu waiunda. Kama mwana unalola vyangine mweno generation yetu, sawa, tona shikalia ale bale ale babile na maikicha. Babile mwike chibo namna gani vyona na mlumiana bile vyoni anana mlumiana babile mwike chibo. Ba ino ikyanga asili ainda atopa bala kirucha. Taba ikilili bile vyona lamana mlumiana nyumba. Ba ino ikyanga taba ikilili. Sasa matokeo make mabu ochoni bu mlumiana ino ikyanga iyo shile momona ete mtumwa wainake. Mbili no oeleza. Wike machana ele umbe ya iunda. Machana kiba unda kewe a etili itili. Machana kiba unda kewe ayungwe raha.
Mwanamke kwa Kiswahili mwanamke anapendaga aanze pewa pewa tu.
Yaani mwanamke yeye, sawa, hapo nitakazia.
Yani yeye.
Mwanamke ni kiumbe cha hisia. Mwanamke ni kiumbe chenye kujipenda. Anajipendelea yeye. Anataka apate furaha yeye. Anataka apate anachokitaka yeye. Hajali kuhusu mtu mwingine. Yaani yeye kuhusiana na mtu mwingine huwa hayuko kwa habari. Sawa? Ndio maana nikasema kwamba na kutokana na hali hiyo imesababisha wanaume wengi tunakuwa ni watumwa wa wanawake. Unajua mwanamke, sawa, mwanamke huwa anategemea wewe umpe furaha. Mwanamke anaanzisha mahusiano kwa kutegemea furaha, anaanzisha mahusiano kwa kutegemea atakayempa furaha ni wewe, atakayempa kila kitu ni wewe. Hapo afikirii kuwa na yeye anapaswa kukupa wewe furaha. Hilo swala aliko kwenye kichwa chake. Ndio maana nikasema kuwa mwanamke ni kiumbe ambacho kinajipendelea. Sawa? Anyways, hii mada ni ndefu zaidi, ni ndefu kidogo, lakini naona muda wetu ni mdogo. Ila ninafikiria siku nyingine nitakuja kufafanua zaidi.
Kuwa nimesema kuwa wanaume wa sasa ni watumwa wa wanawake. Na ni kwa nini nimesema kuwa mwanamke ni kiumbe kenye kujipendelea. Actually nimetoa maneno madogo ambayo zinaweza zikawa ni sababu za mimi kusema hivyo, lakini nikizani ni wewe na mdogo wangu hapa pamoja na mtazamaji wetu, wapo ambao wataelewa kwa urahisi na wapo ambao watabaki bado wamekwama kidogo kwa sababu
Wameegemea. Elemea juu juu.
Kwa hiyo nimesema kwamba hilo swala nitakuja nilieleze vizuri siku nyingine. Na swala lingine ambalo nitatoa kama gift
Yeah, gift ka bonus.
bonus kwa wanaume wenzangu.
Okay.
Nikizani hili swala walio wengi hawalifahamu. Sawa?
Put us on, put us on.
Hili swala walio wengi hawalifahamu na walio wengi wanateseka sana ndani ya hili swala.
Tough shit.
Sawa? Ni hapa ni kutokujua kuwa ni mwanamke gani wa kuwa naye sahihi. Yaani ni mwanamke sahihi, yaani ni mwanamke gani ambaye ni sahihi kwako, ambaye ni sahihi kwake, ambaye ni sahihi kwa mwanaume
Kukaa naye ndani.
kukaa naye ndani au kuwa naye kwenye mahusiano. Kuna huyu mwanamke ambaye nitatoa ni onyo kwa kila mwanaume. Sawa? Kuna huyu mwanamke ambaye, yule mwanamke ambaye anaamini kuwa furaha yake inatoka kwa mtu. Yaani mwanamke ambaye anaamini furaha yake inatoka kwako, furaha yake inatoka kwa mtu, huyo si mwanamke ambaye anaweza akakunyoshea maisha hata siku moja.
Tough shit.
Kwa sababu gani nimesema hivyo? Hii hapa nitaeleza kidogo. Unajua mwanamke ambaye anaamini kuwa furaha yake inatoka kwako, furaha yake inatoka kwa mtu, huyo ni mwanamke ambaye ipo siku na saa atakusaliti.
Tough shit.
Kwa sababu gani? Unajua wewe ni mwanadamu na hujakamilika. Leo utacheka, kesho utalia. Leo utachekesha, kesho hautachekesha. Leo utafurahisha, kesho hautofurahisha. Ni kwa sababu gani? Haujakamilika. Sasa kama ukiishi na mwanamke ambaye anaamini kuwa furaha yake iko ndani yako wewe, siku ukimkosea,
Wanaenda kwa side nigga.
yes, siku wewe ukimkosea wewe mwanamke, sawa? Yeye malengo yake, ndio maana nikasema kwamba ni viumbe nani, oh, ni viumbe binafsi. Yeye malengo yake anachokitaka ni yeye kuwa na furaha. Sasa kama inapotokea yeye anakuwa anajihisi kuwa wewe unamnyima furaha, unahisi kwamba hatutafuta kwa mtu mwingine,
Atitafuta mtu.
atatafuta kwa mtu mwingine. Yes,
Okay.
ni lazima atatafuta kwa mtu mwingine. Endapo tu utakapoanza mambo yako makorosho ya kuwa bize, unakuwa unaonyesha alama za kutokumpa yeye furaha, na yeye malengo yake yeye ni kuwa na furaha, na anaamini kuwa furaha yake inatoka kwa mtu.
Natokana na wewe.
Atatafuta mtu mwingine ambaye atampatia furaha tofauti na wewe.
Top shit.
Kwa hiyo ogopa sana kuwa na mwanamke ambaye anaamini kuwa furaha yake ni wewe. Sawa, inaweza kuwa ni wewe na si mbaya, sawa, lakini inatakiwa
Akuwa na balance.
aweze kujua kuwa na wewe pia ni mwanadamu. Yaani hutomfanyia mema kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapana. Ipo siku utanini tu. Sawa?
No.
Ni lazima na ni bora sana kuishi na mwanamke ambaye anaamini furaha yake inatoka ndani mwake mwenyewe.
Mwenyewe. Okay.
Sawa, ukipata mwanamke ambaye anaamini kuwa furaha yangu mimi ni mimi mwenyewe ndo najipa. Sawa? Huyo ni mwanamke ambaye atakuta ukimkosea, ukifanya nini atajua kuwa ni mwanamume wangu tu. Sawa? Nitajifanya hivi, nitafanya hiki na hiki, nitakuwa poa. Ama atapotezea tu, sawa? Ama labda atafanya kitu fulani ambacho kitamfanya yeye kuwa na furaha.
Ndio.
Kwa hiyo huyo atakuwa ni mwanamke mzuri sana kwako kuliko yule mwanamke ambaye anaamini kuwa wewe ndo furaha yake. Siku wewe ukifeli, Ni lazima atatafuta mtu mwingine kwa sababu yeye malengo yake ni kukua tu na furaha. Ndio maana nimesema kuwa hawa viumbe ni viumbe binafsi, wanajitakia wao.
Na ni viumbe dhaifu.
Mwanamke si dhaifu brother, si dhaifu, na ukisema hivyo utakuwa unajidanganya.
Ni dhaifu.
Yaani ngoja nikupe mfano mmoja. Babu yangu, sawa?
Amen.
Babu yangu aliwahi kuniuliza kitu kimoja. Nilikuwa niko porini, sawa? Tulikuwa tuko tunawinda. Tulikuwa tuko na mbwa. Sawa? Akaniuliza ni bwa ni mkyo uloe. Nine muntu chiwe ni mutaka ni otoche. Ni bwa asho ulo mbwile, ndo chiwa be. Alata ni bo obe muve maisha mose toko ulame. Washimona mnyama chose chila chaleka chabalanga msenge. Chila chokyo mona we. Yanza cha isho na chombuka. Ele nyama beni yaleka zaidi. Mimi nikaanza. Simba akafanya kichwa hivi. Tambwe nani engwe. Kanambia bope.
Navuma nchi kwa leo.
Mango ngyo kuna yabe ngyo ai bope. Abwa bope. Hapo ni volonda. Nikazunguka katika wanyama wote nikaangalia wale wakali.
Hakuna.
Yeyote ambaye nilisema niambia hapana. Alichoniambia ni kitu hiki. Nyama ya leka mbalanga msenge boss. Yanja ale na eno ikyanga. Ali machana. Bibi hapani lo musuku chibezo ni bo mango la mtu ali mtu wa uwa bupi. Ele umbe ya leki yeta simba, ele umbe ya leki yeta hengwe.
Okay.
Sawa. Nango tona la bino bini motenda lo musuku.
Oele.
Mango mali mu uchwa. Musuku loshi ole. Iwa manya ni bolo mpaka ba etata vile mumbimi kana. Mpaka kuna mtu Tanzania mmoja ambaye anasema kwamba kipindi ambapo niko mtoto nilikuwa nafanya nikimwomba baba hela ananinyima, nilikuwa naona kuwa ni mbaya sana. Njoo unisearch saa hizi hapa. Alifurahisha sana. Hiyo ndio vitu ambavyo ningependa kuambia watazamaji wetu, na pia nimesema kuwa ipo siku nitakuja nitaweza kufafanua vizuri zaidi kuhusiana na haya maswala.
Watazamaji. So
Huenda usielewe, jaribu kuweka comment yako pale. Alafu siku nyingine mimi nitakuja kwa ajili yako.
kaka bao tunakabinwa mano wano asango na wake na wake wengi.
Na wake wengi na.
So yani kwa wale wote wenye atamuelewa aelewe, na wale wenye hakumuelewa kama alivyosema atakuja tena kufanya nini? Atakuja kuwafafanulia.
Na basoshi nalu umbo nibo wabwenge akiungwa mbi.
Mashine nyungu au vipi?
Wabwenge akiungwa mbi.
Ashike hiki.
Wabwenge akiungwa mbinjo.
Okay. Asante sana. Anyway.